Viwanja ambavyo umepita, ile mtaa wenye umepita, napita hapo hapo. Kwanza, kitu ya kwanza, kuna mfalme ambaye alitumia jini, Yeroboamu, umemsoma kwenye Wafalme. Sasa kwa sababu alitumia jini, Mungu alikubali. Mungu hakukubali. Kwanza kwa kutumia jini, Mungu alimuua. Nyakati wa Pili 13:20. Mungu alimuua. Sasa wewe kwa sababu Yeroboamu alitumia jini, na wewe utumie, hata wewe utagogwa kichwa na Mungu. Wachana na majini. Soma hiyo.
Nyakati wa Pili 13:20.
Hebu soma.
Pumzi ya Mungu inasema 3:20 inasema, wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya.
Hey. Aha. Wala Yeroboamu. Ehe. Maliza.
Kisha Bwana akampiga akafa, akafa.
Bwana akampiga. Akafanyaje? Kwa sababu alitumia nini?
Majini.
Hakupata nguvu tena. Mungu alimpiga akafa. Si ni wewe ulitoa Yeroboamu? Alitumia majini.
Yeye ndiye alienda kupita uwanja 4.
Sasa mimi nimekuonyesha kwa sababu ya kutumia jini Mungu hakupendezwa, alimpiga mpaka akafa. Na wewe usigoje kupigwa. Majini wachane naye. Alafu kaja ukasema kizazi hiki tuko tumetoka kwa Kaini. Wewe umesoma vitabu gani?
Hajui.
Wewe umetoka kwenye kizazi ya Kaini.
Haelewi huyu.
Wewe unafikiria Adam wakati Kaini aliua Abel. Sasa tulitoka kwa kizazi cha Kaini.
Eti cha Kaini.
Ile 26 Mwanzo. Kuna mwingine anaitwa Shethi. Hapo ndio kizazi chetu kiko pale.
Mwanzo 4.
26.
Pumzi ya Mungu inasema Sethi naye akazaa mwana.
Hey. Aha. Akazaa nani?
Mwana akamwita jina lake Enoshi.
Hey. Nani? Maliza.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia la Bwana.
Walipo jina. Unaona tumetoka kwenye hiyo kizazi, si Kaini.
Ya Kaini.
Hey, na ukisoma Mwanzo 5 utaona kizazi cha Adamu hapo.
Ndio.
Ni vile hakuna muda, dakika 10 ni chache.
Naam.
Sasa ukaja ukasema hivi, Yesu ana wanafunzi 12 na mmoja wake ni shetani. Sasa ukauliza huyo Petro ni shetani? Sivyo. Kile ambayo iko ni hivi, mwanadamu hawezi akawa shetani, lakini shetani huingia mwanadamu. 22:3 Luka
Luka 22 mstari wa 3.
3. Hey.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi, 22:3 inasema Shetani akamwingia Yuda.
Inasemaje? Inasemaje? Shetani akamwingia nani?
Yuda.
Unaona? Kwa hivyo wakati Yuda ameingiwa na shetani, ndio Yesu alisema nimewachagua thenashara na mmoja wenu ni shetani. Akimutaja Yuda. Yuda si shetani, shetani alimuingia.
Wewe ndio ulisema kila shetani jini ni shetani.
Sasa ndio inakuja hivi. Sasa kwa sababu ya Uislamu, naomba nichukulie Burugul Maram. Hii kitabu iko juu ya Qur'ani hii.
Bulughul Maram.
Hii hiyo. Hiyo. Nifungulie ukurasa wa 41. Sasa tunapozungumzia shetani, hatuzungumzii mwanadamu. Sasa hebu sikia, nimeweka kamba hapo. Fungua kamba tu.
Sawa, nimeipata mwalimu.
Soma hiyo hadithi.
Abu Huraira amesema mjumbe wa Allah atakapoamka mmoja wenu usingizini apenge pua mara tatu,
Abu Huraira amesemaje? Katika yani aweke maji kwenye pua mara tatu.
kwani
Nani ufanyaje?
shetani ulala kwenye mionzi ya pua yake.
Ya sasa huyu shetani ambaye analala kwenye pua kweli, deda, hawezi kuwa Petro, hawezi kuwa Yuda, huyu ni kiumbe kingine huyu ambaye analala kwenye pua. Unaona eh? Sasa hiyo kwanza nimemalizana naye. Sasa niingie kwenye pointi yako. Mimi nilifikiria utakuja uungane na mimi useme majini ni viumbe wabaya. Sasa wewe umekuja ukanikosoa ukasema hivi majini ni wazuri, walishirimu. Sasa kwa sababu walishirimu, ninawauliza nyinyi majini mnaogeaga kweli ama mnakuwa mnadanganya Waislamu? Qurani 2:14. Majini wenyewe wanasema hapana, sisi hatujasilimu, hawa watu tunawadanganya. Soma usikie.
Inasema 2:14, na wanapokutana na walioamini husema tumeamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Hey. Aha. Na wanapokutana hey. Aha. Kwa usemaje? Hey. Hey. Bali hiyo ndio shida ya mashetani. Unaweza kuokoka.
Wanakuja masikitini, sisi ni Waislamu. Wakienda kwa mashetani, sisi si Waislamu. Wachana na hiyo watu. Hii ni viumbe wabaya bwana. Sasa Qur'ani kwanza imeweka sawa. Sijui mnasoma Qur'ani vipi? Unaona eh? Mashetani ni viumbe wabaya. Wenyewe wamesema wanawachezea shere. Sasa ninawauliza ama nauliza Qur'ani, hawa majini walikuwa wanakaa wapi? Na kwenye walikuwa wanakaa wanaweza wakarudi? 72:8-9 Qur'an. Sikia hiyo deda, na ukija upite kwenye huo mtaa, usipite. Soma hiyo 8 inasemaje?
72:8 naye inasema hivi 72:8, nasi tuliziguza mbingu, tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi,
72:8. Nasi aha, tulikwenda mbinguni. Unaona, walikuwa majini wanakaa mbinguni, walipoenda tena warudi wakapata kuna walinzi. Swali nauliza kwenye hoja, hawa majini kama ni wazuri, mbona wamezuiliwa wasiingie? Teremka chini.
na inasema walinzi wenye nguvu na nyota zing'arazo, na hakika tulikuwa tukikaa humo
Hey, walinzi wenye nguvu. Hey, teremka chini. Hey, tulikuwa tunakaa huko.
katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini anayetaka kusikiliza sasa atakuta kimondo
Hey, maliza. Hey, atakuta kimondo
kijinga cha moto
kimefanyaje?
kinamvizia
Unaona, wamezuiliwa, walikuwa wanakaa huko, waliasi. Hawa ni viumbe wabaya bwana. Waislamu wachane na majini.
kabisa.
Waislamu majini kwa msikiti jini. Salimu. Haya, sasa ninauliza hivi, kwa sababu hawa majini walizuiliwa. Sasa mimi nauliza, ukija Deda pita mtaa huu, nipe Qur'ani 37:158. Ukija upite hapo, wewe umegawa jini zikawa kundi mbili, moja baya moja zuri. Changamka haraka.
Qurani 36 ngapi mwalimu?
Hey, 37:158.
37 158.
Hey, soma nisikie.
Na ameweka nasaba baina yake na majini, wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu, na majini wamekwisha jua hakika wao
Na ameweka nasaba baina yake na majini. Hey, majini ni watoto wa nani? Maliza chini. Na majini wamekwisha jua hakika yao.
bila shaka, bila shaka watahudhurishwa motoni,
Ati nini? Watafanyaje? Wapi? Kumbe majini wataenda wapi?
motoni.
Na huyu tena anakuja kuwatetea.
Eti ni wazuri, urongo bwana.
Hii vipi bwana? Sasa ukisema jini wamesilimu, nipe 49:10 Qur'an. Ukisema majini wamesilimu, ina maana majini ni Waislamu. Na ninakwambia hivi, hapo kuna vitabu zingine hata siwezi nikasoma kwa hii mada. Unaweza kubali nisome? Wacha niwachane na hiyo vitabu. Naomba nisome hiyo.
Inasema analialia tu kimoyomoyo mwalimu.
Inasemaje? Hey, inasemaje?
Inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Kwa hakika ni nani? Kwa hivyo mtu akiwa Muislamu na Muislamu mwenzake wanaitanaje?
my brothers.
Wanaitana ndugu. Sasa nao majini wakisilimu, Waislamu watawaitaje?
My brothers.
Sasa wewe ukisema majini wamesilimu, nyinyi ni ndugu za majini. Na si vizuri dada, ambia watu wazi ya kwamba majini ni viumbe wabaya.
Wow.
6:28 Qur'an ama imeisha?
Bado na sekunde 10 na
Haya, sekunde 10. Sekunde 10 nitakuwa nimesoma hiyo.
610
6:128 Qur'an.
128 naye inasema na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini,
Hey. Inasemaje? Aha. Awambieje? Hey. Enyi kundi ama makundi.
enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mumechukua wafuasi wengi wanadamu
Twende. Hey. Aha. Katika hata huyu tayari ashaenda. Eh?
na marafiki wao katika wanadamu wataombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Hey. Ehe. Wakisemaje? Hey. Mola wetu. Hey. Tulio maliza.
Basi Mungu atasema, moto, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa
Atasemaje? Ati nini? Hey. Mtakaa Kwa hivyo majini ni wa motoni. Wacha kusema majini walisilimu bwana.
Sasa.